Innal hamda nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله وسلم عليه وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na neema zake. Miongoni mwa neema hizo ni kutujalia kuwa katika Waislamu, lakini pia akatufanya kwamba ni Waislamu angalau wenye kufuatilia maamrisho yake kiasi cha kuweza hata kufika misikitini na kuswali. Lakini tumshukuru pia kwa kutujalia ndani ya muda huu kuwa tuko katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, tukikumbushana yale ambayo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza. Hizo zote ni neema juu ya neema. Hatuna budi kushukuru kwa neema hizo. Ndugu zangu, hii neema ya Uislamu ni neema kubwa sana kuliko neema zote. Lakini kama tulivyoelezwa na msemaji aliyetangulia, ndugu yangu Sheikh Yusuf Kidago, ni tunatakiwa tuhurumiane na tupendane. Ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndivyo alivyoelekeza. Mapenzi au mshikamano katika Uislamu yanaanza kati ya mtu mmoja mmoja, hasa yanaanza ndani ya familia. Watu wapendane ndani ya familia. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, muogopeni Mwenyezi Mungu, jikingeni na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mnaombana kwaye, lakini pia jikingeni na kuuvunja udugu, jikingeni na kuukata udugu. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe akasema, ithnani la yanzuru Allahu ilayhi ma yawma alqiyama qati'u rahimi wa jaru su'i. Watu wawili hatawatazama Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kwa maana hatawarehemu. Watu wawili hao ni mwenye kukata udugu na jirani aliye muovu. Angalia hapa pametajwa watu wawili kwamba hao Mwenyezi Mungu hatowarehemu siku ya Kiyama. Watu wawili hawa tukiwaangalia tunapata maana pana kabisa ya kwamba mshikamano katika jamii unakwenda namna gani. Ni kwamba kwanza unaanza ndani ya familia, unaanza ndani ya ukoo, unaanza ndani ya udugu wa damu, halafu unakuja unakwenda nje ya udugu na nje ya familia, kwenda kwenye ukaribu wa makazi na ukaribu wa mahali, kutoka kwenye ukaribu wa kidamu kwenda kwenye ukaribu wa kimahali. Kwa vyovyote vile utakuwa unapoishi unaishi na majirani zako, Kama hutoweza kujenga ukaribu na mapenzi na majirani zako, basi huwezi kujenga ukaribu na mapenzi kwa watu wengine wasiokuwa majirani zako. Kwa hiyo jengo hili la udugu wa Kiislamu aliyousema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo waumini ni ndugu. Udugu huu aliyoutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majenzi yake, msingi wake unaanza kwenye familia, unakuja kwa jirani. Ikishakuwa jirani na jirani wana mapenzi, basi sasa mtu na walio mbali na yeye upata kuwa pana mapenzi tayari, watu wataweza kuhurumiana. Na ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innamal mu'minuna ikhwa, akafuatisha kwa kusema fa aslihu baina akhawaikum. Manake ni amri, iwapo kuna wanaogombana basi sisi kusuluhisha wapatane. Ni amri mtu na mtu kupatana wao kwa wao. Ikishatokea kwamba kumepatikana sababu ya kuweza kufarakana watu wawili hawa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta maamrisho na analazimisha kwamba hawa sasa watu wawili hawa ni lazima muwapatanishe. Na ndivyo ilivyo, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuagiza na alivyotuelekeza. Na hata yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akasemaje? Akasema la yahillu limu'minin an yahjura akhahu fawqa thalathin, si halali kwa muumini yoyote kumweka shonde ndugu yake zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, hali ya kuwa wanakutana, fayuridhu hadha wa yuridhu hadha, huyu ampa miongo huyu na huyu ampa miongo huyu, kila mmoja hana haja na mwenzake. Wa khairuhum alladhi yabda'u bisalami, na mbora wao ni yule anayeanza kutoa salamu. Angalia namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa muda wa kuweza kukidhi maumbile yetu. Ametupa muda wa siku tatu, an yahjura akhahu fawqa thalathin. Siku tatu kwa inavyoonekana ni kipindi ambacho maumbile ya mwanadamu yoyote yanaweza kutengemaa, yani mtu anaweza akatoka katika mizani kutokana na ima hasira au hata huzni, anaweza akatoka katika mizani yake ya kawaida, lakini siku tatu zinamtosha kuweza kujikontrol na kuweza kujirudisha. Ndio maana hapa Mtume akasema fauqa thalath. Mafuhumu yake ni kwamba ni halali kuweza kumweka shonde nduguye siku tatu. Tena hata katika masala ya huzni, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda ala mayitin fawqa thalathin au ala mayitin, an tuhidda ala mayitin fawqa thalathi. Si halali juu ya mwanamke anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kuacha kujipamba kwa sababu ya maiti zaidi ya siku tatu, illa ala zaujin arba'ata ashhurin wa ashran, ila kwa sababu ya kufiwa na mume miezi 4 na siku 10. Unaona ameweka siku tatu hapa kuonyesha kwamba maumbile tuliyoumbwa nayo, ukighadhibishwa lazima utaghadhibika, ukipatwa na huzuni, msiba ukikupata lazima utahuzunika, na kuhuzunika kule kunaweza kukakufanya usitamani kula, kuhuzunika kule kunaweza kukakufanya usitamani hata kuvaa vizuri, usitamani starehe ya aina yoyote. Lakini yaonyesha kwamba maumbile ni siku tatu. Hizi ndizo ambazo utashindwa kujikontrol. Zikizidi siku tatu, basi unaweza ukajikontrol. Ndio maana ikawa la yahilu la yahilu. Na nadhani hata wazee wetu wakaweka baada ya siku tatu watu wafanye dua. Kama mtu kafa au mtu kafiwa, basi watu baada ya siku tatu ile wanafanya takhtim, wanafanya dua, ni kana kwamba ule msiba sasa Leo tunaumaliza, ni siku ya mwisho, watu waangalie mengine, huzni sasa imefika mwisho. Kwa tunaona kwamba Uislamu umehimiza sana mapenzi, Uislamu umehimiza sana umoja, Uislamu umehimiza sana ushirikiano. Kama hivi tunavyotembeleana, tukaja huku tukawaona ndugu zetu, tukaweza kuwakumbusha chochote tunachowakumbusha, na wao wakatupokea wakashirikiana na sisi katika haya tuyafanyayo. Hii ni katika huo muungamano na mshikamano ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaka au ameuamrisha, na tunamuomba Mwenyezi Mungu audumishe na auimarishe zaidi na zaidi na zaidi, na azidi kuuboresha. Hakuna kitu kikubwa kama watu kushikamana katika dini yao. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum. Amekushazitaja aya hizo shekhe hapa kwamba tushikamane katika dini ya Mwenyezi Mungu tusifarakane. Anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni juu ya wema na kucha, na msisaidiane juu ya dhambi na uadui. Kuna kusaidiana gani kukubwa juu ya neema nini, juu ya wema zaidi ya hii tuliyofanya? Kama ziko njia nyingine za kusaidiana juu ya wema, lakini na hii pia ni katika njia kubwa sana ya kusaidiana juu ya wema. Wanaotupokea wanatusaidia juu ya kupata thawabu za kufanya kazi ya dawa, lakini na vile vile na sisi nasi wa hawa tunaowajia nasi tunashirikiana nao na tunasaidiana nao juu ya kazi ya tablighi ya kufikisha dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wenye kusikia maneno, kutenda anaotakiwa kutendwa na kuacha anaotakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru tumestafidi kwa darsa ambayo kamaliza kuitoa mudiri wetu Sheikh Samir, mudir wa Mahadi Shamsi al-Maarif al-Islamia, lakini pia kwa darsa ambayo iliyotangulia ya Sheikh Kidago. Sasa nadhani ni wakati wa Asayid na pia tuweze kustafidi kutokana na darasa hii. Karibu Sheikh.